Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari. TAKUKURU Arusha yaendelea kutetea haki za wanyonge. Fedha zaidi ya milioni 180 zaokolewa. Ndugu wanahabari, leo tumeita hapa ikiwa ni mwendelezo wa kuhabarisha umma juu ya juhudi zinazofanywa na TAKUKURU mkoa wa Arusha katika kuhakikisha kwamba haki za wananchi zinalindwa. Katika kutekeleza hiyo ya haki za wananchi kulindwa, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kipindi cha mwezi Agosti, mwezi huu, imefanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 184,807,450 za makundi mbalimbali ya wananchi pamoja na fedha za serikali zilizoporwa na wajanja wachache, na mchanganuo za hicho kilichookolewa ni kama ifuatavyo. Fedha kiasi cha shilingi milioni 99,097,450 ni fedha za wajasiriamali wa bidhaa za kilimo wa jijini Arusha waliokuwa wamedhulumiwa na kiwanda cha Kijenge Animal Products baada ya kiwanda hicho kununua bidhaa kutoka kwao na kushindwa kuwalipa kwa muda waliokuwa wamekubaliana. Fedha hii ni sehemu ya shilingi milioni 289,261,303 walizokuwa wanadaiwa watuhumiwa hao. Kwa hiyo mnamo tarehe 30 mwezi wa 7, na mtakumbuka, zilirejeshwa kiasi cha shilingi milioni 190,163,850 mbele ya vyombo vya habari, na leo zinarejeshwa shilingi milioni 99 na hivyo kukamilisha madai ya wajasiriamali hao. Namba 2, fedha nyingine zitakazorejeshwa leo ni milioni 54. Hii ni sehemu ya fedha ya chama cha ushirika cha Arusha Cooperative Union ACU zinazoendelea kurejeshwa baada ya mali za ushirika huo kuuzwa kinyume na utaratibu na fedha kutowasilishwa kwa chama husika. Kwa hiyo mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 tulipotoa taarifa mbele ya vyombo vya habari tulielezea zile milioni 235 zilizokuwa zimerejeshwa. Namba 3, kiasi cha fedha cha shilingi milioni 13 ni fidia ya Mzengereza Ole Metemi wa kijiji cha Olkejulendit wilayani Arumeru aliyolipwa na kampuni ya Moman Bruns Flowers Limited baada ya ng'ombe wake kupotea mwaka 2011 wakiwa chini ya ulinzi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo wakati tunafanya kazi hiyo ya uchunguzi tulikubaliana na kampuni hii ya Flowers Bruns Moman kurejesha hizo fedha. Kwa mzee amelipwa fedha yake milioni 13. Fedha nyingine ni kiasi cha shilingi milioni 10. Haya ni marejesho ya mikopo na riba iliyokuwa inatozwa na taasisi ambayo inafahamika kama Ivoji Microcredit Company Limited ya jijini Arusha. Waliorejeshewa ni Mwalimu Devota Simon Limo wa shule ya msingi Muriet Darajani ambaye yeye atapokea milioni 3,148,000 na Mwalimu Ndaga Michael Mwamaja wa shule ya msingi Meru atakayerejeshewa milioni 6,750,000. Kwa hiyo kiujumla watarejeshewa milioni 10 ambayo ilikuwa ni kutoka kwa hii kampuni ya mikopo ambayo inaitwa Ivoji Microcredit Company Limited ya hapa mjini Arusha. Fedha nyingine ambayo itarejeshwa leo ni kiasi cha shilingi milioni 4,910,000 ambazo ni za wananchi wa kitongoji cha Momela kilichopo katika kijiji cha Olkung'wado, kata Ngarenanyuki, wilaya Arumeru, walizokuwa wamechangishwa na baadaye kutapeliwa na kampuni ya ukandarasi ya umeme ifahamikayo kama Ngieko Electric Contractors kwa ahadi ya kuunganishiwa umeme wa REA. Fedha hizi zinarejeshwa leo na uchunguzi unaendelea. Fedha nyingine ambayo itarejeshwa, of course, ambayo tumeshaiweka kwenye akaunti yetu kwa maana kwamba itarejeshwa serikalini na haiko hapa, ni milioni 3. Hizi ni sehemu ya mkopo wa shilingi milioni 85 uliotolewa na serikali kupitia Wizara ya Madini kwenda kampuni binafsi ya Manyara Mining Company Limited kwa ajili ya kuendesha shughuli za uchimbaji katika vitalu vya madini, lakini wamiliki wa kampuni hii walikiuka makubaliano ya mkataba na kutokomea na fedha tajwa hizo milioni 85. Fedha husika zimehifadhiwa kwenye akaunti ya serikali. Uchunguzi unaendelea ili kurejesha fedha zote zilizoporwa kwa maana hii milioni 85.
Ndugu wanahabari, fedha zote kipengele 1 mpaka 5 zitakabidhiwa leo. Maanake tunazungumzia fedha ya AKU, fedha ya wakulima wa Kijenge, kampuni ya microfinance ya Ivoji, mfugaji Ngereja na wanakijiji wale waliokuwa wameporwa ile fedha ambao walisema wataunganishiwa umeme pamoja na ile fedha ya Manyara Mining. Kwa hiyo niseme kwamba TAKUKURU mkoa wa Arusha inawaasa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kuendesha shughuli zao kwa kufuata sheria na kanuni na taratibu na kuacha kuwadhulumu wale wote wanaoshirikiana nao, kwani watakapobainika kufanya hivyo TAKUKURU haitasita kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Vile vile, ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Arusha inatumia fursa hii kuwakumbusha wananchi kuwa mchakato wa uchaguzi unaendelea. Na leo tarehe 26 mwezi wa 8 2020 kampeni za uchaguzi zimeanza rasmi. Aidha, wagombea wote wanaaswa kufuata sheria, kanuni na taratibu na kujiepusha kutumia rushwa kushawishi kuchaguliwa, kwani watakapobainika TAKUKURU haitasita kuchukua hatua kali dhidi yao. Pili, TAKUKURU inawaasa wananchi kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mikutano ya kampeni ya wagombea wa nafasi mbalimbali kwa lengo la kusikiliza sera zao na kuwafahamu vizuri, ili utakapofika muda wa kupiga kura wawe kwenye nafasi nzuri ya kutumia kura yao kumchagua kiongozi anayefaa kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu wanahabari, kupambana na rushwa ni jukumu letu sote. Nawashukuru.